Vyakula vya aina tano vitakavyokuongezea akili na maarifa. Kula chakula ni jambo muhimu na la lazima kwa binadamu. Tunakula chakula ili tupate nguvu za kufanya kazi, kucheza na kuishi. Tunakula ili kujenga miili yetu na ili kujilinda na kupambana na magonjwa mbalimbali. Leo tupo hapa kukujuza kuhusu vyakula vya aina tano ambavyo ukivila vitakufanya uwe na uwezo mkubwa wa kufikiri na kuwa na kumbukumbu nzuri. Kabla tujafika mbali, tunakuomba ndugu mpenzi mtazamaji, utumie sekunde zako chache kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na video zetu zingine pindi tutakapokuwa tunakuwekea. Chakula cha kwanza ni samaki na maziwa. Vyakula hivi vimesheheni virutubisho vingi vya protini, vitamini na madini muhimu kama vile calcium, phosphorus, chuma, zinki, magnesium na potassium, ambapo vyote hivi husaidia sana katika kujenga mishipa ya fahamu pamoja na kusaidia kutengenezwa kwa seli hai nyeupe za damu ambazo husaidia mwili katika kupambana dhidi ya mashambulizi, vimelea na magonjwa mbalimbali. Chakula aina ya pili ni maharage. Maharage yana vitamini B kwa wingi ambayo yanasaidia kubadilisha kemikali ya homocysteine kwenda katika kemikali ya acetylcholine ndani ya ubongo ambayo inasaidia katika utengenezwaji wa kumbukumbu mpya pamoja na kujenga ubongo. Chakula aina ya tatu ni matunda aina ya parachichi. Matunda ya aina ya parachichi yana kiwango kikubwa sana cha fatty acids na vitamin E ambavyo ni muhimu sana katika kutengenezwa kwa seli za ubongo pamoja na kulinda kuta za seli kutokana na kushambuliwa na kemikali ambazo zinaweza kuudhuru ubongo. Chakula aina ya nne ni chokoleti nyeusi. Chokoleti nyeusi ni tamu kwa kuzila, lakini pia zinakuwa zina kemikali za antioxidants ambazo zinasaidia katika kulinda seli za ubongo zisishambuliwe na vimelea pamoja na kemikali hatari. Na chakula aina ya tano ni mchele wa rangi ya brown au kahawia. Mchele huu utaupata kwa kupika wali wa viungo, yani kama vile pilau. Mchele wa rangi ya brown unakuwa na vitamini B kwa wingi ambazo zinasaidia katika kuzibadilisha virutubisho vya amino acids za homocysteine katika namna rahisi ya kuukinga ubongo na mashambulizi. Vyakula vingine ambavyo vinasaidia kuongeza na kukuza kumbukumbu na akili katika ubongo ni pamoja na karanga, kahawa, machungwa pamoja na mbegu za alizeti. Vyakula vyote hivi vinasaidia sana katika kujenga ubongo, kutengenezwa kwa kumbukumbu mpya, kupunguza msongo wa mawazo na kulinda afya ya akili pamoja na mashambulizi ya magonjwa. Tunatumai mpenzi mtazamaji umelipenda darasa letu la leo. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi. Tunakuomba tukutane tena katika video zingine.